Sisi na hao watu ambao wanaiba hapa Tanzania, sisi tuwanyonge tu. Atajwa mtu kwa jina bila kuangalia sura yake. Balozi ulikuwa China, tunyonge watu. Umetoa taarifa yako, umesema kusimamia matumizi ya fedha na nidhamu ya fedha za umma. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza hongera, nilikuona Singida. Mheshimiwa Waziri Mkuu, klipu imetembea mtaani inaonyesha kwamba kuna watu wawili, sio Singida Manyoni, wamegawana fedha milioni 500. Kule majimboni kwetu kuna wananchi ambao leo ameenda hospitali amekosa dawa kwa sababu hana pesa, lakini kuna watu wawili wa Tanzania kutoka halmashauri wamegawana milioni 500. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika eneo ambalo umepaswa kusimama kwa kweli ni matumizi ya fedha za umma. Matumizi, na hizi taarifa za nani ameiba, nani amekula mabilioni, ripoti ya CAG, hiyo ndo kazi ambayo bunge hili na Watanzania na serikali wanapaswa kufanya. Pesa tukikubaliana kwamba inalipo kodi iende tulipokubaliana. Na Mheshimiwa Balozi, huyo ulikuwa China. Juzi tumeona Wachina wanasema kuna mawaziri wawili wamekula rushwa wananyongwa. Sisi na hao watu ambao wanaiba hapa Tanzania, sisi tuwanyonge tu. Mwenyekiti wa kamati anasema kuna fedha imekaguliwa na hoja za serikali za ukaguzi miaka 19 tunapiga kelele hapa. Sasa kama kuna mtu aliiba mwaka jana akaachwa, mwaka huu sitamwacha. Sasa lazima tuwajibishe watu. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, napendekeza kwenye bunge hili, tumepitisha bajeti nyingi, kila tukipitisha hapa, kwa mfano kwenye mafungu yote kwenye wizara hatukutenga fedha ya rushwa, lakini kwenye ripoti kuna mtu amekula rushwa mahali. Hatukutenga fedha ya anasa, kuna mahali watu wamekula fedha ya wananchi. Mheshimiwa Bunge, situkubaliane kwamba tukitenga fedha, South Africa wameunda kamati ya kufuatilia maazimio ya bunge. Wakishapitisha baada ya miezi 6 lazima serikali ije hapa ituambie nani aliiba na yuko wapi, alipewa adhabu gani. Hawa waliopo serikali wataogopa. Lakini kama kuna mtu amepewa ofisi ya umma asimamie mapato ya serikali, asimamie mradi ukaa miaka 10, umekaa miezi 3, sisi tunatenga fedha? Hapana. Tutenge utaratibu, tuunde kamati ya bunge, akisema maazimio hapa, kamati ile baada ya miezi 6 atuambie, atajwa mtu kwa jina bila kuangalia sura yake. Ndio utaokoa fedha za umma na bunge hili litaheshimika na serikali itaheshimika. Watanzania wanataka maendeleo, wanataka kulipa kodi, lakini kama watalipa kodi ambayo watu wanagawana mtaani, alafu mtu ana VX, mtu anamiliki majumba hapa, lakini biashara yake haijulikani, anakuwa mkanda nje, haijulikani anafanya kazi gani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulete nidhamu ya Watanzania. Balozi ulikuwa China, tunyonge watu, mnaogopa nini? Hawa wanaua watu kwa nyuma madawa, wanaua watu kwa presha, watu wamefisia nyumba zao kwenye mikopo ya makandarasi hawajalipa. Kuna Mtanzania kwanza amesoma kwa hela zetu, alafu kapewa heshima na Mheshimiwa Rais au chombo kingine, alafu ni mwizi, si tumchekee? Tunyonge watu, wabunge, tunyonge hao watu. Hawa watu wanyonge ili tulete nidhamu ya fedha serikali. Hayo matilioni tunapitisha, lakini tunataka mwakani akija waziri atuonyeshe kwenye mifuko maalumu amepeleka 100% na miradi ya maendeleo imekamilika. Watanzania watashukuru sana, watapiga makofi. Kwa hiyo hayo, naunga mkono hoja tunyonge watu ambao ni wezi wa nchi hii ili tuweze kuheshimiana. Asante mwenyekiti.
Waheshimiwa, tumefika mwisho.
Miaka ya nyuma mtoto alikuwa anasubiri mpaka mwalimu aje ili aweze kumfundisha. Kwa sasa namna teknolojia ilivyokuwa, mtoto anaweza kujifunza mwenyewe bila kumtegemea mwalimu yoyote. Hivyo basi, tablet zetu _TZ tumeweza kukuletea tablet ya KT37 kwa bei ya 250,000 tu. Hii ni tablet ambayo ina kioo kigumu kabisa, sio rahisi kuvunjika, yenye betri ambayo inaweza kukaa na chaji kwa muda mrefu na kioo chake ni cha inchi 10. Hii tablet ina uwezo wa kutumia line, internet pamoja na wifi. Hivyo basi unaweza kumnunulia mwanao hii tablet kwa ajili ya kujifunza. Usiweze kupitwa na ofa hii kutoka tablet zetu _TZ. Tunapatikana Sinza Mori, Dar es Salaam. Unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari 0759591123 au kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa jina la @tabletzetu_tz.